Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na ni mimi msimuliaji wako Veronica Mushi, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku sehemu ya pili. Na nipende tu kukushauri ama kukuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Shuhuda za Kweli, ili pindi tunapoweka shuhuda basi uweze kuzipata kwa haraka kabisa. Katika sehemu ya pili ya ushuhuda Moses Lushiku, leo tutaongelea kuhusu kutembelewa na malaika. Kwanza kabisa na wasalimu ndugu zangu wote duniani kote. Mimi ni mchungaji Moses Lushiku. Kwanza kabisa ningependa kueleza kuhusu malaika. Malaika ni roho na hujidhihirisha kwa rangi nyeupe kuliko theluji, na kwamba ni weupe na weupe wao unang'aa sana. Hichi ndicho kipengele cha malaika tangu nilipowaona mara ya kwanza, na ninapoendelea kuwaona ninagundua kwamba wao ni wa muhimu sana kila wakati. Sijawahi kuwaona wakicheka, siku zote wako serious. Na ukiona malaika unajisikia unataka kujitakasa kwa sababu wanaakisi utakatifu wa Mungu. Wao ni watakatifu. Mara yangu ya kwanza kuona malaika ilikuwa mwaka 2007 Februari 5. Ilikuwa alasiri kanisani na nilikuwa katika mapumziko ya maombi ya miezi 8. Unaweza kuniuliza swali, je, ni muhimu kwa Mkristo kupata udhihirisho wa malaika? Kwa kuwa Kristo ametuahidi Roho Mtakatifu na si malaika kama ilivyoandikwa Yohana 16 na mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu huratibu kila kitu katika maisha ya Mkristo. Yeye ni Mungu, lakini wajibu wa malaika ni kutekeleza mapenzi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Na Mungu akamwambia Musa katika Kutoka 23:20, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu ndani yetu. Mungu alimpa Musa utume wa kuwakomboa wana wa Israeli na akawaambia, tazama naweka malaika mbele yako. Kusudi la malaika katika huduma ni kutusaidia katika kutimiza na kutekeleza kazi tuliyopewa na Mungu, kwa sababu kila kipengele cha kazi anachopewa Mkristo inahusiana na aina maalum ya malaika. Iwe uponyaji, ukombozi, mahubiri, na kila wakati tunapofanya kazi ya Mungu tunasaidiwa na malaika ingawa tuna Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema, malaika wanahusishwa na huduma maalum kama Biblia inavyosema, kwa maana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, Zaburi 91:11. Katika Zaburi 104 mstari wa 4 imeandikwa, anawafanya malaika wake kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Malaika ni kama upepo, na kama walivyo kila mahali wanasonga kama upepo. Katika siku ya Pentekoste kulikuwa na kama upepo na kisha mwali wa moto ambao ni asili na tabia ya watumishi wa Mungu. Malaika wanafanya kazi ya nguvu kama upepo, kama vile malaika alivyokuwa akitikisa maji katika bwawa la Betsaida katika kitabu cha Yohana 5. Mara ya mwisho kuona malaika ilikuwa tarehe 16 Disemba 2015. Nilikuwa chumbani na nilipokuwa nafanya semina, ubao ungetokea na maandishi hutokea ubaoni, na ningechukua karatasi kuandika ninachokiona ubaoni. Wakati mwingine ningefungua macho yangu na kuona vitu au picha, kisha ningeandika ninachokiona. Tangu ningeona kuonekana kwa malaika au Bwana Yesu mwenyewe akiongozana na malaika. Siku hiyo nilikuwa nasoma Biblia, ndipo nilihisi kama upepo unavuma chumbani kwangu. Kisha nikaanza kusikia sauti kwenye upepo ule. Baadaye nilipokuwa nikiandika kile nilichokuwa nikisoma katika maandiko matakatifu, nilihisi joto kali, na kwa vile mchana kulikuwa na jua, hivyo niliamua kuoga.
ili kupunguza joto. Nikaenda kuoga na nikiwa kwenye uwepo wa Mungu niliweka wimbo wa Kikristo ili nizame zaidi kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nilianza kuoga huku nasikiza wimbo wa Kikristo. Wimbo huo ulikuwa unazungumza juu ya shauku ya Kristo. Lakini punde si punde nilianza kutambua ya kwamba wimbo huu ulikuwa unashusha nguvu zangu za kiroho. Niliona kuwa tangu niweke mziki huu, nguvu yangu ya rohoni ilikuwa ikishuka. Wimbo huu wa Kikristo ulinitoa uweponi mwa Mungu. Na nilipogundua hili basi nikabadilisha wimbo, na nilipobadilisha wimbo nikagundua kuwa nimerudi katika uwepo wa rohoni. Nilihisi upako tena na nikaanza kujiuliza kwa nini ule wimbo wa Injili uliotangulia ulinitoa katika uwepo wa Mungu. Na wakati natafakari hilo, ghafla nikaona malaika wameingia. Hawakuwa wakigusa ardhi kama kawaida. Nakumbuka katika maono yaliyopita nilimwona malaika wa kanisa aitwaye Ajabu. Alinisafirisha nje ya dari ya nyumba yangu kwa urefu wa mita 4, kisha akanionyesha jinsi wanavyoiona dunia. Ilikuwa ni chafu kweli. Alinionyesha ardhi ambayo ilionekana kama ngozi iliyooza ya nguruwe, na akaniambia, hii ni ardhi, ni chafu, imeoza, na ndio sababu hatuikanyagi. Niligundua kuwa wale malaika watatu walionitokea walikuwa na vyombo mkononi mwao vyenye kufanana na glasi. Mmoja wao akaniuliza, Musa, wajua kwa nini upako wako ulishuka wakati unasikiliza wimbo wa kwanza uliotoa? Ingawa mwimbaji aliimba juu ya neno la Mungu, yeye astahili maana sio mtakatifu. Alitengeneza wimbo tu na akautoa, lakini maisha yake sio matakatifu na hayakisi kile anachokiimba. Mtumishi wa Mungu anapokuwa mtakatifu, huduma yake pia huambatana na utakatifu wake. Kwa hiyo kama ataimba, basi nyimbo zake zitakuwa takatifu, na kama atahubiri, basi mahubiri yake yatakuwa matakatifu, na kama anaomba, basi maombi yake yatakuwa matakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Tunachofanya ni kwamba tunasababisha wimbo au mahubiri au chochote anachokifanya kuwa na athari au matokeo kwa wale wanaopokea ujumbe huo. Malaika aliniambia kwamba kila wakati watumishi au watendakazi wanaomtumikia Mungu, iwe katika kuhubiri, kuimba, kusali, ikiwa ni watakatifu, basi kazi yetu sisi ni kuleta matokeo katika maisha ya wale ambao wamefunuliwa kwa uimbaji wao, mahubiri au sala, kwa sababu sisi ni malaika husababisha matokeo. Tunatumia huduma ya utumishi wa Mungu, tunajihusisha na kile wanachokifanya ili kiweze kuwaathiri na kuwajenga wasikilizaji. Wapendwa, tunapohubiri Injili ikiwa sisi ni watakatifu, malaika wangekuja katika mahubiri yetu na kututumia kama njia ya kuleta athari, waongofu wapya, kuwajenga, uponyaji na mabadiliko. Kisha wakaniambia kwamba mtu ambaye alikuwa akiimba wimbo nilikuwa nikiusikiliza hawakuweza kujihusisha naye pamoja na wimbo wake kwa sababu hakuwa ni mtakatifu. Hivyo hawakuweza kuhusisha mziki huo na kuutumia kama channel ili kunitia nguvu. Matokeo yake wimbo huo haukunipa chochote. Sio tu kufanya kazi kwa ajili ya ufalme, bali ni kuwa katika hali ya kuwekwa wakfu na utakatifu ambao utatuwezesha malaika wa matokeo kuingia katika huduma au mahubiri au kuimba kwa ajili yake ili kuathiri wale ambao wamefunuliwa na huduma hiyo. Hii ndio sababu kuna nyimbo nyingi tupu hazina uwepo wa Mungu. Na kisha malaika wakaniambia, tuko hapa kukupa siri tatu za matokeo ili waimbaji, wahubiri na wale wanaofanya ukombozi wa uokoaji wa roho za watu na wafanyakazi wote wa ufalme waweze kuvutia ushiriki wa malaika katika kile wanachokifanya na kuleta matokeo kwa watu. Nilipokuwa nikiwatazama hao malaika wote, wa kwanza akatoa kikombe chake na kusema, Musa, tazama. Na nilipochungulia ndani ya kile kikombe, niliona mafuta ya kijani kibichi ndani yake. Na malaika wa pili akatoa glasi yake, kulikuwa na mbegu ya ngano ndani. Na malaika wa tatu akatoa kikombe chake, na nikaona kwamba kulikuwa na maji ndani. Kisha nikasema, hizi ni siri za utumishi wenye matokeo. Baada ya kunionyesha hivi vikombe vitatu na yaliyomo ndani ya hivyo vikombe, malaika waliniruhusu niende kuvaa, na kisha nilichukua taulo zangu na kujifuta maji mwilini mwangu.
Malaika watatu alikuwa bado amesimama pale. Kisha nikaenda haraka kuvaa chumbani kwangu. Na cha ajabu pia, walikuwa wamesimama chumbani kwangu kwa mkao ule ule ambao walikuwa wamekaa pale bafuni. Nilidhani niliwaacha bafuni, lakini niliwakuta chumbani. Baada ya yule malaika alikuwa na kikombe kilichojaa mafuta ya kijani kibichi. Alinishika mkono na papo hapo tukasafiri hadi mahali pasipojulikana, na tukatua mahali panapoonekana kama ofisi au darasa. Kulikuwa na ubao na malaika alikuwa akizungumza kama darasani. Alikuwa akifundisha na maneno yake yalikuwa yakionekana ubaoni. Kisha malaika aliyenishikia kikombe kilichojaa mafuta ya kijani kibichi akasema, Musa, umewahi kusikia kuhusu shule ya Mungu? Hii sasa ndio shule ya Mungu. Malaika alinipa kikombe chenye mafuta ya kijani kibichi na kusema, kunywa. Nilichukua kikombe na kunywa mafuta ya kijani. Lakini wakati nakunywa, niligundua kuwa mafuta ya kijani yanatoka povu kama bia. Kwa hiyo nilipokunywa ilitakiwa kusababisha athari ya ulevi, sio ya bia bali ya Roho Mtakatifu. Malaika akasema, mafuta uliyokunywa ndiyo siri ya kwanza ya matokeo na unatakiwa kulewa na Roho Mtakatifu. Kisha malaika akaniambia, liambie kanisa na watendakazi katika ufalme kwamba kabla mtu yoyote hajanitumikia au kutoa huduma kwa watu, lazima ajazwe na Roho Mtakatifu ambaye anawakilishwa na mafuta haya ya kijani uliyokunywa. Wafanyakazi watapowekwa wakfu watakatifu, matokeo yatakuwa katika shule ya Mungu. Pale malaika aliponiambia kwa Haruni ndiye aliyetiwa mafuta kama vile Mungu alivyomwambia Musa, tazama nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na Haruni ndugu yako atakuwa nabii wako. Kutoka 7:1. Kwa maneno mengine, tazama ni Haruni ndiye atakayesema, kwa sababu ametiwa mafuta, si Musa, kwa vile hajapakwa mafuta. Mafuta pia ni ya kinabii. Pamoja na mafuta unaweza kutabiri na kutangaza mambo. Malaika akasema, kazi yako ni kunywa mafuta na kutangaza neno. Kazi yetu ni kuja katika huduma yako na kuleta matokeo, ikiwa ni pamoja na miujiza, ishara na maajabu. Malaika alipomaliza kwa kusema, kwetu sisi malaika wa athari hakuna nyimbo mbaya au nzuri. Mwanadamu anayeimba, anayehubiri, amekunywa mafuta na kujazwa na Roho Mtakatifu, tutaingia katika huduma yake na kusababisha utumishi wake kuleta matokeo kwa wale wanaomsikiliza. Malaika alisema, hatujali sauti yake ikiwa ni nzuri ama la, maadamu yeye ni mtakatifu, mtakatifu na amejaa Roho Mtakatifu, tutasababisha wimbo wake kuwaathiri wale ambao wamefunuliwa nao. Unapopakwa mafuta, hutahangaika kuponya wagonjwa. Kusema neno rahisi tu kutakuwa na matokeo, sawa na vile Yesu hakuwa akihangaika kuwaponya wagonjwa, kwa sababu alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwaponya wagonjwa. Isaya 61 mstari wa kwanza, lakini pia Luka 4 mstari wa 18. Ikiwa unataka athari au matokeo wa malaika kwenye huduma yako, unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Siri ya pili ya malaika wa kuleta matokeo: kusoma neno mchana na usiku. Malaika wa pili alinichukulia chombo chenye umbo wa glasi na ndani yake kulikuwa na ngano. Malaika akaniambia, chukua ule. Nilichukua ngano kwenye glasi na nikala, ilikuwa crispy. Kisha malaika akasema, tazama siri hii. Mkate umetengenezwa kutoka kwa farina ngano ya kusaga ambayo imetengenezwa kwa ngano ambayo inaruhusu kutengeneza mikate. Ngano hii kutoka kwa malaika ilikuwa na rangi ya chokoleti. Mpendwa, ukitaka kuleta matokeo kwenye utumishi wako katika ufalme, basi ni lazima wewe unakula ngano daima. Kabla ya kujionyesha mbele za watu, lazima ule ngano na hiyo tumboni kwako. Hili ni fumbo. Ndio maana malaika aliniomba nichukue nile, na iko tumboni kwangu sasa. Na sasa napozungumza nanyi, ndio maana ninaathiri ulimwengu, kwa sababu nimelishwa na ngano na malaika wa matokeo. Kisha malaika akaniambia, Yesu alizaliwa Bethlehem, ingawa alichukuliwa mimba huko Nazareth. Na Gabriel alimwambia Mariamu, utachukua mimba. Na Yesu alichukuliwa mimba huko Nazareth, lakini hakuweza kuzaliwa Nazareth Kwani hakuna nabii aliye na unabii kuhusu Nazareth. Haijulikani katika Biblia, katika historia na unabii. Ndio maana Gabriel aliwaamuru Mariam na Yusufu waende Bethlehem wakati wa sensa, kwani huu ni mji wa kinabii unaohusiana na Masihi ukilinganisha na Nazareth. Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate. Baadaye Yesu alisema, mimi ndimi mkate wa uzima. Kwa hakika Yesu alizaliwa katika nyumba ya mkate, kwa hiyo alikuwa mkate wa uzima. Lazima uelewe kwamba mkate ndio chakula kikuu katika maisha ya sasa. Haijalishi ni nchi gani au tamaduni, mkate uliwa asubuhi na jioni, lakini sio mchana. Yesu ndiye Alfa na Omega. Tunaanza siku kwa mkate na tunamaliza siku kwa mkate. Huu unatakiwa kuwa utaratibu wa muamini anayetaka kuleta matokeo. Ni lazima aanze siku kwa neno na kumaliza siku kwa neno. Tusome katika Mithali 9:4-6. Wote wasio na akili na waje nyumbani. Wale wasio na akili huwaambia, njooni mle chakula changu na kunywa divai niliyoichanganya. Acheni njia zenu rahisi nanyi mtaishi. Tembea katika njia ya ufahamu. Malaika aliniambia niwaambie ulimwengu kwamba yeyote anayetaka kuleta matokeo itabidi ale ngano, neno ambalo litageuza kwa mfano wa Yesu. Na katika kifungu cha hapo juu nilichopewa na malaika wa pili, tunaweza kusoma kwamba baada ya kula mkate husababisha matokeo kwa mtu aliyekula. Athari ya kwanza ni kwamba unaacha ujinga, lakini athari ya pili ni kwamba unakuwa na busara. Ukitaka kuongoza watu wa Mungu na ukitaka kuwaathiri watu wa Mungu, Yesu anataka uache upumbavu. Lazima usiwe mjinga. Na katika maandiko yote ujinga unahusishwa na dhambi, uovu unahusishwa na upumbavu. Biblia inazungumza kuhusu bibi harusi mpumbavu ambaye hana mafuta, upako na kuwekwa wakfu kwa Mungu. Tunapokula mkate tunaacha ujinga na upumbavu ambao ni dhambi na uovu. Na ikiwa utaleta athari kwa wengine, tunaanza kwa kuacha ujinga na upumbavu. Lazima uache uovu. Imeandikwa, umependa haki na kuchukia uovu, kwa hiyo Mungu wako amekuweka juu ya wenzako kwa kukupatia mafuta ya furaha. Waebrania 1:9. Athari ya pili ya kula mkate ni hekima. Kifungu tunachosoma kinasema, njooni mle mkate wangu ili mpate kuwa na akili. Malaika wa Bwana aliniambia kwamba akili ambayo kitabu cha Mithali inazungumza ni kile ambacho wewe mwanadamu unaita uvuvio. Aliyekula mkate wa Mungu anakuwa na hekima, na Biblia inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Siri ya tatu wa malaika wa matokeo: kuchemka, kuvuka na kuchaji maji. Tulikuwa bado katika shule ya Mungu, na wakati malaika watatu wa matokeo alinipa kikombe chake na kuomba kunywa maji ya ajabu ambayo yalikuwa ndani. Akaniambia kwamba maji haya ni siri ya matokeo, na kisha akaanza kunieleza siri inahusiana na maji haya. Malaika alisema kuna siri nyuma ya maji haya, na kwamba maji hupitia katika mzunguko na huleta utaratibu wa kudumu. Kisha malaika akaniambia, Bwana wetu Yesu Kristo na Baba alisema katika maandiko kwamba watu wangu wametenda dhambi mbili, wameniacha mimi chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yao wenyewe na mabirika yaliyopasuka yasiyoweza kutokea kushika maji. Yeremia 2:13. Kwanza malaika alisema Bwana Yesu ni baba yetu na Bwana wao, ambao ina maana sisi ni watoto wake na warithi, wakati malaika ni watumishi wake. Wanatii maagizo kutoka kwa Bwana wao. Lakini sisi tuko katika familia kama Biblia inavyosema kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu na kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na ikiwa sisi ni watoto, basi tu warithi na warithi pamoja na Kristo, ikiwa tutateseka pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Warumi 8:16-17. Kisha malaika akaniambia kwamba maji ya mkondo au maji yanayotiririka kupitia mzunguko ambao huwekwa wazi kwa joto la jua, matokeo yake huingia katika mchakato wa kuchemshwa, na kwa sababu hiyo kutakuwa na uvukizi. Malaika alikuwa anajaribu kunieleza siri ya mzunguko wa maji. Swali ni nini umuhimu wa mchakato wa uvukizi? Na malaika aliniambia kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ni jua, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Malaki 4:2. Malaika anasema kanisa, waumini Wanapopitia mchakato unaofanana na ule wa kijito au maji yanayotiririka ambaye yanapigwa na jua kali na kisha kupitia katika mzunguko wa kuchemka na uvukizi unaosababishwa na joto la jua na haki, ambalo ni sura ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama Biblia inavyosema, wapenzi, msistaajabie mateso makali yaliyowapata, ili kuwajaribu kana kwamba ni jambo lisilo la kawaida linalowapata, bali furahini kwa vile mnashiriki mateso ya Kristo, mpate kuwa na furaha tele wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Waraka wa kwanza wa Petro 4:12-13. Kwa kweli mtu yeyote anaweza kupata uvukizi. Chukua tu chombo cha maji na uweke kwenye moto na joto, kutakuwa na kuchemka na uvukizi, na maji yatatokea kuwa mvuke. Katika Yeremia 51:16 imeandikwa, atoapo sauti yake pana mshindo wa maji mbinguni, naye hupandisha mawingu toka mwisho wa dunia, huifanya mvua umeme na kuutoa upepo katika ghala zake. Na ikiwa utawahi kupasha maji moto kama tunavyofanya hapa Kongo, utagundua kuwa kuna chembe au nyenzo zinazotoka majini. Katika kupozwa maji kuna utengano unaotokea. Uchafu ungejitenga na maji. Tunaelewa kwamba wakati joto la jua linapochemsha maji ya mkondo, kuna uvukizi na matokeo yake kuna mgawanyiko unaotokea. Maji yanapovukizwa kuna chembe ambazo haziwezi kuyeyuka. Chembe hizi au uchafu wa mabaki imara. Mzunguko huu ni kiwakilishi au taswira ya kile kinachotokea kwa waamini wanaopaswa kutumiwa na Bwana kama watendakazi wenye ufanisi katika ufalme na kwa malaika wa matokeo kujihusisha wenyewe katika huduma na huduma yao. Utakuwa wazi kwa joto la jua, matokeo yake kutakuwa na kujitenga na kila kitu duniani, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Biblia inasema katika Isaya 53:10, lakini Bwana alipenda kumponda na kumhuzunisha. Na imeandikwa, lakini pia furahini kwa kuwa mmeshiriki mateso ya Kristo, ili utukufu wake utakapofunuliwa nanyi mfurahi na furaha tele. Petro wa kwanza 4:13. Matokeo ya uvukizi ni hali iliyobadilika. Maji hugeuka kuwa hali ya gesi na ni kwa kusudi. Lakini kabla ya kubadilishwa hali hii, lazima kuwa na mtengano kutoka kwa maji ambayo hayawezi kuyeyuka, ambayo hugeuka kuwa chembe au mchanga. Mpendwa, kuna sehemu yako ambayo inabidi kufa kabla ya kuwa chombo chenye nguvu mkononi mwa Mungu. Kutengana lazima kutokea kwanza. Hii ndio siri ya matokeo. Kabla ya kumtumikia Bwana, kabla ya kuimba au kufundisha au kuongoza wengine, lazima utengane. Lazima uwe na uwazi kwa joto la jua. Lazima upitie mchakato wa kuchemsha na kujitenga na vitu katika utu wako ambao vitakuzuia kuinuka angani. Uvukizi ni taswira ya kupanda kwa mwelekeo, na wewe kupanda katika dimension inabidi ujitenge na kitu ambacho unajua hakitakiwi kuwepo. Lazima uelewe kuwa maji huchemka ifikapo digrii 100. Hiki ni kipindi kigumu na chenye maumivu makali kwa muumini, kwani anapitia utengano. Anapaswa kuvunjwa kupitia mateso na si rahisi, lakini mchakato wa lazima ni kutumiwa ipasavyo na Bwana na kuleta matokeo. Ikiwa unataka kuleta matokeo au athari katika jamii, katika utumishi wako, inabidi upitie mzunguko wa kujitenga. Wale wanaotamani kumtumikia Bwana na kuleta matokeo chanya katika kizazi chao, itawabidi kupitia mchakato wa kujitenga. Wanapaswa kujitenga na hasira, mawazo mabaya, mitazamo ya kimwili. Hali ya maji baada ya mchakato wa kuchemshwa maji na kutoa mvuke ni tofauti na maji kabla ya taratibu hizi mbili. Kuna mabadiliko ya hali baada ya maji ya moto kuwa gesi ya mvuke. Kuna mabadiliko ya asili, mabadiliko ya hali, mabadiliko ya hali katika mwamini aliyepitia mchakato wa kuvunjwa kwa mafanikio. Mabadiliko ya utu wake yatakuwa dhahiri kwa wote. Kwa hiyo Biblia inavyosema kwamba mtawajua kwa matunda yao. Na wakati utakapomtumikia Mungu, malaika wa kuleta matokeo chanya watajihusisha mwenyewe na kusababisha wale ambao wanafunuliwa kwa huduma yako, mahubiri yako na uimbaji wako kupata matokeo. Hii ni siri kuu kuhusu huduma na athari iliyofunuliwa na malaika wa matokeo. Mpendwa, mafundisho haya yalikuwa yanatokea katika shule ya Mungu. Kulikuwa na ubao, viti, madawati na meza, na wakati malaika alipokuwa akizungumza, Maneno yake yalitokea ubaoni. Alisema maji yanapokuwa mvuke au gesi, inabidi uelewe kuwa tayari yanakuwa yametenganishwa na chembechembe ambazo hazikufanyiwa ukivukizi na maji, na yanapogeuka kuwa mvuke huwa mepesi kuliko maji yakimiminika kwa sababu yametenganishwa. Ni kama umetuliwa mizigo ambayo ni dhambi. Kwa hiyo unakuwa mwepesi na usio na uzito, kama vile Waebrania 12 mstari wa kwanza inavyosema, basi kwa kuwa sisi nasi tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi. Lakini kuna Wakristo ambao ni wachanga, lakini bado wanaendelea kumtumikia Mungu. Unawezaje kutoa pepo, kuombea watu, kuna mpenzi na wewe unazini? Waimbaji kanisani huvaa vibaya. Waimbaji wengi wamo katika zinaa na wanajinajisi wenyewe kanisani wanapokuwa maarufu. Wakristo wengi bado hawajatumiwa na Mungu, na watumishi wengi wanafikiri kwamba wamepakwa mafuta, lakini wanahisia tu kwa vyovyote vile. Ni jina la Yesu tu likionyesha nguvu zake, haina uhusiano wowote na watumishi hao. Sasa kilichotokea baadaye ni kwamba maji yanapogeuzwa kuwa mvuke, yanaketi katika wingu kama Ayubu asemavyo katika kitabu chake cha Ayubu 26:8, yeye hufunga maji katika mawingu yake mazito, wala wingu halipasuki chini yake. Hiyo ni katika hali ya gesi au hali ya mvuke. Na jambo la pili, muumini aliyevunjika analazimika kujazwa na kuvikwa nguvu ya Roho Mtakatifu atakapovunjwa na kutengwa. Hii ni siri ya tatu ya athiri iliyofunuliwa na malaika wa kuleta matokeo. Malaika anazungumza juu ya mzunguko wa maji na mkondo ambao ni taswira ya mchakato ambao muumini au mtumishi katika ufalme anapaswa kupitia ili kuweza kuleta matokeo anapohudumu katika kazi ya Mungu. Hatua ya kwanza ilikuwa kwamba maji yalichemshwa kama vile yalipashwa na jua. Matokeo yake kulikuwa na kujitenga na maji yanageuka kuwa gesi ya mvuke. Kisha maji katika hali ya gesi yalifunuliwa tena na jua ambalo lilipaswa kupitisha malipo ya umeme kwa mvuke huu na maji. Na ni baada ya mchakato huu wa mwisho kwa kupokea chaji za umeme ndio hatimaye maji yangeshuka ardhini kumwagilia ardhi na kuchipua ardhi. Maji yatakuwa na manufaa kwa mwanadamu na kwa mnyama, kwa mmea, kwa sababu maji yana chaji za umeme zinazopokelewa kutoka kwenye jua. Baada ya maji haya kutoka juu kushuka chini duniani kama mvua, yatalazimika kupigwa tena na joto la jua, na kisha yanafikia kiwango cha kuchemshwa na cha uvukizi tena, yatakuwa yamemaliza mzunguko wa kushuka chini ili kumwagilia ardhi na kuotesha maisha ya mmea. Hii ni taswira ya maisha ya Mkristo. Mpendwa, kwako kubebeshwa chaji za umeme na kuathiri kizazi chako kuna mchakato ambao huwezi kuukwepa. Huo ni utengano wa uvukizi kutoka katika dhambi za mwili, nafsi na roho. Wakorintho wa pili 7:1 nasema, kuwa basi wapenzi wangu, inabidi hizi na ahadi hizi na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:23 nasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia hii tu kwamba malaika wa matokeo watajihusisha wenyewe katika huduma. Sisi ni maji yenye nguvu ya umeme ili kuotesha dunia, kuleta uhai kwa wanadamu, mimea na wanyama. Na katika Waebrania 6:7 Biblia inasema, kwa maana ardhi inayoinywa mvua ambayo mara nyingi huinyeshea na kuzaa mimea yenye manufaa kwa wale ambao pia hulimwa kwa ajili yao. Pokea baraka kutoka kwa Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji, napenda kukushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia sehemu yetu ya pili ya ushuhuda wa Moses Lushiku, ambapo alizungumza kwa habari ya malaika. Na karibu katika sehemu ya tatu